Ni wasaa mwingine wakati kabisa, karibu kwenye Longa TV. Na siku ya leo niko na blogger hatari hapa, anavuma, anasema ana trend. Tutakuwa tukichapa naye story, alianzaje kazi yake, atakuwa akijitambulisha kwa majina yake mwenyewe hapa. Karibu sana kaka.
Asante sana bwana Venras. Ati umesema ati anasema ana trend.
Imekuwa
Kwani mimi nasema ana trend?
yeah. Na yaani unajulikana popote Jos Jos Jos.
Hey.
Hebu jitambulisha tu kwa majina ambayo mtu akujui.
Oh, mimi natambulikana kama Jos.
Yeah.
Pale katika mitandao yote ni Jos Kenya Official.
Jos Kenya pale.
Yeah.
Jos Kenya anajishughulisha na nini?
Oh, Jos Kenya haswa kwa sasa hivi nimejishughulisha na blogging, blogging kadhaa kadhaa na pia kufanya fanya interviews na bado mimi ni mwanafunzi, that is, yeah.
Mwanafunzi. Katika kazi yako hii nini kinakusisimua?
Ni kipi nini ambacho?
Kinakufanya, kinakumotivate yani?
Oh, kinanimotivate. Kitu ambacho kinanimotivate ni passion.
Yeah. Yeah.
Because actually I'm so passionate about whatever I'm doing na ndio maana sijai give up na whatever I'm doing. Yeah.
Na ulianza hii mwaka gani?
Okay, kuanza interviews.
Blogging.
Okay, kuanza blogging.
Ndio.
Kuanza blogging nilianza last year.
Yeah.
That's because hapo mwanzoni nilikuwa sijakuwa very active. Channel ilikuwa but haikuwa very active because sikuwa nimejitambua vizuri, lakini after kujitambua ndo nikapeleka mambo yangu yakawa sawa, na pia sikuwa ule msee mwenye anajua venye atapata hizi vitu kama ni hizi blogging. Oh, Ringtone amefanya. Unajua?
Felicity.
Unajua Felicity sijui amefanya nini, Pluto amenyoa, sijui nani amefanya, sijui Ankoli sijui amefanya nini. So unajua hizi vitu zote, zote lazima ukuwe passionate about it them cause lazima ukuwe, tunasemanga lazima ukuwe a nose of news.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lazima ukuwe unajua ni wapi kutatokea, ni wapi kutatokea, na ukuwe uko na mtandao, uko kwa mtandao saa zote.
Wanasema pembe zako zikiwe zimesimama tisti.
Naam, tunasema pembe zikuwe zimesimama tisti.
Na kwa hivyo na story gani ulifanya kabisa ikakutambulisha kabisa?
Story ambayo nilifanya ikanitambulisha kabisa. Ni story mingi haswa, ama story ambayo nishaichapa zikaenda zaidi zaidi, ilikuwa ni story ya Mwingi.
Yeah. Yeah.
Kulikuwa na hii accident ambayo ili happen Mwingi, na sorry, rest in peace for wale ambao walipoteza maisha yao na kwa familia pia.
Yeah. Ndio.
Hiyo ndio story ambayo niliweza kuifanya ikaenda ikaenda almost to a million, but yeah, to a million and yeah.
Na changamoto gani unapita katika hii kazi yako hii?
Changamoto ni mingi, changamoto ni mingi kwa sababu kitu cha kwanza sasa hivi najaribu kubalance na balance kati ya masomo na balance na kazi hii.
Ndio.
Kwa hivyo sometimes inakuwa ni ngumu sana, lakini zaidi ya yote tunasema kwamba lazima tufanye kwa sababu ni passion.
Yeah.
Unajua wakati wote ambapo ukiongozwa na passion kila kitu kinaendaga sawa.
Ndio. Nataka kuuliza swali lakini swala tata kabisa. Unajua wewe ni blogger, mtu ambaye unajulikana. Je, una balance aje kuna watu wanataka wasichana? Je, Jos Kenya ako kwenye mapenzi ama ana mahusiano na mtu?
Hey! Unajua sasa
Wanasema fununu si mbali na ukweli.
Hapana, unajua kwani fununu zinasemaje? Unajua kwanza lazima usikie fununu ndio. Fununu zinasemaje?
Sitaki, nataka wewe mwenyewe utamke.
Hapa unajua unaweza tamka hapa mabloggers rrrr, oh, nianze kuundua vipindi.
Sitaki kunukuliwa vibaya.
Lakini so far I'm dating but very very private. Yeah.
Oh, mapenzi yako nataka yajulikane.
Hapana, mapenzi yangu ni very very private. Maybe I'm dating or I'm not dating. So unajua siwezi taka kudisclose outside. Watu waanze kusema, "Oh, I'm dating, I'm dating, I'm dating." Yeah.
Ukiangalia ma YouTuber wengine kama Safara Gazimiti, kuna msichana alijitokeza akasema anataka kumdate. Alafu kuna kijana mdogo anaitwa Osongo, kuna Manzo Nyeri akasema anataka kumdate. Umetokea hivyo msichana amesema kwamba anataka Jos Kenya?
Ah, bado bado. Bado actually mimi mali nimefika, sijafika kiwango cha kwamba nimetambulikana hivyo sana. It's only that I'm trying to build my brand because right now seti sijatambulika kile kiwango cha kwamba naandaliwa vipindi na watu wengine.
Sasa nikuulize, nikitokea utafanyaje?
Wakitokea actually, unless they are genuine, but as I said, right now I'm not into dating. Yeah, I'm not into dating actually, yeah.
Uko kabisa kabisa, msichana ajitokeza aseme hata Jos Kenya mimi basi.
Hapana, hapana, hapana. Sasa hii ngoja nikwambie kitu kimoja. Kama kuna kitu ambacho, na sorry to say, kama kuna kitu ambacho kinaweza kupeleka uanze kudidimia ni wakati umejichanganya na hawa watu. Inafaa wakati unajenga nyumba kuwa concentrated na ile nyumba. Usianze kufikiria, oh, jirani amefikisha mawe yake hapa, oh, jirani sijui kafanya nini, jirani amemwaga mchanga. Hapana, nyumba ni yako, jenga kwanza. Alafu kisha simama ndio sasa uanze kufikiria mambo mengine. Alafu bado si ni wachanga.
Zaidi ya kuwa tuna masharubu.
Nikuulize, unajua presenter Ali?
Presenter Ali namtambua, mwana.
Ali Mwana Ali aliweza kuchapa interview moja na Magix Enga kwamba baadaye Magix Enga akasema ilikuwa ni jokes. Hujawahi fanya story kama hiyo?
Okay, kufanya alafu baadaye mtu anatokea anasema ni uongo.
Ni uongo, unajua Magix
Okay, actually mimi for me sijai stage manage story zangu. Story zangu kwa very real from the word go, because before nifanye story we do that we call tunaiangalia kwanza, tunapima hii story iko na uzito gani, na kitu cha kwanza, is it relevant, are you speaking from your heart?
Ndio. Ndio.
Because mi sijaifanya story ambayo labda ni ya kustage, ya kufanya vipindi vipindi. Hapana, sijaifanya story kama hiyo. Kwa hiyo story ya presenter Ali, unajua sometimes mtu akiwa ni big name, saa zote unapatanga kuna watu ambao wanakuja kujaribu kuangusha ile brand ya wanataka kufifisha, wanaharibu jina lako.
Ndio. Brand yako, yani unataka kufifisha tu. Ndio.
Ya, lakini mimi actually sijaipata mtu kama huyo kwa sababu sijai stage. Mtu akikuja pale ananipea story yake, ananipea story yake. For example, kama ni story ambayo inahusiana na wazazi wako, I'll have to know the deep inside you.
Ndio.
Unajua, lazima pia nijaribu kuangalia watu wengine ambao wanakusurround.
Ndio. Ndio.
Ikoaje? Hawa watu wanajua hii story ama ni mimi umeanza kuniambia kwanza?
Oh, unafanyanga uchunguzi, verification ndio uweze, ndio usikuwe matatani kabisa kabisa.
Waniget, yeah. Verification. Yeah. Yeah.
Na ukiangalia katika mtandao kuna wasanii ambao wanachapa kiki. Na si unajua mwenyewe kama wewe ni blogger unajua tu.
Yeah.
Unachukulia jambo kama hilo ni la kujenga jamii ama ni la kubomoa?
Okay, ina depend. Kuna watu ambao wamechapa kiki humu nchini, wengi sana bila ya kuwataja. Kuna wengi ambao wamefanya kiki na zimewasaidia. Na kuna wale ambao wanafanya kiki ambazo ni za chini sana. Tunasema ni kiki ambazo hazina mizizi.
Ndio.
Unapata.
Ndio.
So kuna wale ambao zinawasaidia actually, kwa sababu mtu anachapa kiki kidogo kidogo ana release ngoma.
Ndio. Ndio. Yeah.
Na kuna wakati utazoeleka. Unajua tatizo na kiki, ukizoea kufanya kiki, watu wakikuzoea wewe ni wa kiki.
Ndio.
Kuna wakati utawahi kuja kufanya kitu serious watu wakosa kukuelewa. Bila kusahau, labda unaweza angalia story ya Willy Paul.
Ndio.
Willy Paul alisema to drop mkunaji.
Yeah.
Ni sawa tulidrop, lakini ukiangalia kuna wakati ambapo vitu zilikuwa zinamfuata, zinamwandama, wakati wa kina Miss P na wengine na wengine na wengine.
Kweli ba ilifika pali kweli ai na
Akasema yeye amechoka na hizi makiki.
ndio.
Yeye personally akakuja kwa mitandao akasema mimi nimechoka na hizi, nataka kufanya kazi safi.
Kiki. Ndio.
Kwa hiyo una get, kuna mahali utafika watu waanze kuona ai, relevance yako kwa nini imeanza kupotea.
Kuna ruhusu pale.
Yeah. So kiki I don't nini, sipigii debe kiki. Yeah.
Nataka kuuliza swali tricky. Ukiambia uko na nambari mbili kwa simu yako, Eve Mungai na Kioko, unaweza delete gani?
Hey, unataka kunipiganisha. Actually niko na namba zao wote. Niko na namba zao wote. So I don't think naweza delete kwa sababu nawahitaji. Nawahitaji. Unajua we as media, online media tunahitajiana.
Wasema ni chance udelete moja.
Ni delete moja unless simu ijae. Lakini sidhani, wacha nisikae kama napiganisha, lakini wote wako sawa, wanachapa kazi safi.
Na ukipewa Manzi wa Kibera na Miss P utamchagua mgani?
Manzi wa Kibera, Miss P, I'll go for wewe naona bwana Ventus unataka kunipiganisha. Lakini tukiangalia misingi tofauti tofauti, I might go for Miss P maybe. Yeah, if I do choose, yeah. Tukiangalia misingi tofauti tofauti. Yeah.
Na kati ya Jalango na Obinna unamfagilia nani?
Ah, Heavy G. Heavy G bwana, unajua Heavy G Heavy G ni mtu ambaye sisemi Obinna ni mbaya, Obinna ako sawa kabisa na napenda kazi yake, lakini Heavy G pia alikuwa na ile, yani ako na ile, ako na energy.
Ndio.
Ama unauliza in terms of, unajua alikuwa na ile, ako na ile azma ya kufanya ile kitu, alafu alikuwa very very supportive, kuongelesha media, kupea watu vipindi, advice, eh?
Ani hivyo tu, hivyo tu, hivyo tu. Ndio. Advice. Ndio.
Anaambia mtu hivi na hivi na unapata ni kitu ambacho kinakusaidia.
Kuonyesha kwamba ipo siku.
Yeah.
Ukiangalia story yake ametoka from ground to grass huko.
Yeah.
Tukifunga funga nataka uelezee vile watu wanaweza kupata kwenye mtandao. Tukianza pale hivi, mtu akitaka Jos Kenya hivi, ako na story anataka kushare na wewe, anakupataje?
So kwa wale ambao wananitazama sasa hivi, ukitaka kunipata katika mitandao yote ya kijamii, katika YouTube utanipata kama Jos Kenya, JOS Kenya official.
Ndio. Kwanza mtu anafika YouTube ana search.
In fact ukiandika JOS upige space, ishakwambia itakupeleka direct. Hakuna mtu mwingine tuna compete na yeye.
Ndio. Alafu ana subscribe, ana view
Ana subscribe, view, share, like, comment.
and
Alafu usisahau kucomment kwamba umefika. Facebook ni hivyo hivyo, Jos Kenya Official. IG pale ni Jos Kenya Official.
Yeah.
TikTok, watu wangu wa TikTok, by the way, watu wangu wa TikTok nawapenda sana. By the way, TikTok tumekuwa suspended for one week.
Why? Uliweka nini huko?
Suspended. Unajua TikTok, TikTok they are wanapigia debe art. Wanapigia debe art. And watu wamekuwa wakiweka content chafu chafu. So saizi TikTok they are very very harsh to that content. So I don't know what happened because the story yenye niliweka ni ya Pluto, na ilikuwa nimeweka hii ya Pluto na huyu Jude, huyu ambaye alikuwa anasema anamtamani huyu gay.
Ndio. Ndio.
So saa baada ya kuweka hiyo story, TikTok walituma tu ka message wakaniambia nimeviolate community guidelines. So tukawa suspended for one week, but we will be back. Tunasonga, by the way tunachapa kazi. So timu yangu ya TikTok, I love you so much. Tuzidi kusupport, tuzidi kuchapa story na mzidi kucomment. Yeah.
Kabla nifunge, ni pesa gani ya juu umeshalipwa na YouTube?
Ah bana, hiyo ni siri ya mtu bana. Pesa ya siri ya mtu. Nimesema mimi.
Yo,
Nimesema mimi bado sijakuwa brand kubwa. So nikikuwa brand kubwa nitaita press niwaambie pesa ya juu nishaipata. Lakini
Hii ni brand kubwa, hii ni Joska, hii ni brand kubwa.
Yeah.
Anajificha tu hapa, labda hataki kutoka kitu. Uko la manager, director, eh?
Wako bana, I wanna big up to, ni wa big up.
Wa big up, wa big up.
Yeah, wa big up to Alex Kiogora. Camera person. Watu wanamuonanga pale, camera person hawajai muona. Hawajai muona mbele, lakini kuna time tutaanza kusaidiana.
Unajua sura lakini anaonekana.
Unajua watu wa Yes, so lingine.
Swali tunafunga funga tu hivyo, nasema ni thanks sana kwa na interview na mimi hapa.
Sawa sawa.
Mimi nakuombea mema. Na ukiomoka basi usinisahau basi.
Asiwezi wasahau. Namba zenu niko nazo. Tunazidi kupush. By the way, let's keep pushing. Watu ni wengi ambao wanafanya hizi content, so let's keep pushing without giving up.
Unajua sema sasa platform ni online.
Yeah. Platform ni online, but then watu wamekuwa ni wengi. Watu we fit, but then you realize kitu ambacho kinakuweka pale ni content.
But all of us fit there.
So hata kama content ni the same, do your content without inaitangwa ceasing ama inaitangwa see what?
What What? Hiyo tu.
Yani kufanya bila ya kuchoka.
Bila kuchoka. Keep pushing every day, every day, every day, every day.
Fanya, fanya, keep pushing. Yeah. Siku moja itakuja itasimama, brand itakuwa ni yako. Tutakuwa tunasema ni Vendras Mugala.
Mgala. Longa TV CEO manager.
Longa si Longa.
Longa TV sasa tumebadilisha channel.
Karibu hata nikuulize kwa nini unajiita Longa TV, lakini si mimi, interview si yangu.
Ah, ndivyo unaweza uliza tu. Longa TV ni kuongea. Sisi tunaongea.
Oh, Longa.
Longa ni kuongea Kiswahili.
Oh, kulonga.
Longa ni kuongea. Sisi tunaongea stories za wananchi.
Oh, longa longa.
Hii ni Longa, si Longa Longa.
Oh,
Longa Longa ni kipindi cha wenyewe.
oh, longa longa ni ya wenyewe.
Nasema ni shukrani sana.
Alright.
Hii ni Longa TV Media. Jina langu ni Vendras Mugala. Kumbuka kufika YouTube, subscribe, like and share. Bye bye.